Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Na ni mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni siku nzuri ya maombi ya Jumatano, ambayo kiimani kwa watu wengi katika siku ya Jumatano, hasa wale ambao ni Wakristo, huwa wanachukua nafasi ya kuweza kumlilia Mungu kwa njia ya maombi. Wengine wanafunga, wengine hawafungi, lakini wote kwa pamoja huwa wanafanya maombi, wanatumia muda mwingi sana siku ya Jumatano kufanya maombi, wengine wakiwa nyumbani, wengine wakienda kwenye vikundi mbalimbali vya fellowship, wengine wakienda kwenye makanisa. Basi yote ni heri, maana jambo la muhimu na la msingi ni kumwomba Mungu aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote, ambaye ndiye anayetoa baraka kwa watu wote. Wakati huu dunia ikiwa katika changamoto kubwa hii ya ugonjwa huu wa corona, hatuwezi kusita na wala kukata tamaa, kwa sababu tunaye Mungu anayejali, tunaye Mungu ambaye anawapenda watu wake, tunaye Mungu ambaye katikati ya changamoto ya ugonjwa huu wa corona, basi tukimuita yeye ataweza kutuponya na kuweza kutubarikia na kuweza kutusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo basi katika siku ya leo tena ni wakati mwingine ambao nimependa niweze kushare neno la Mungu na wewe kama ambavyo niliahidi wiki kadhaa zilizopita, lakini sio mara ya kwanza kuzungumza kwa njia ya Facebook. Nimefanya hivi karibu throughout my life. Kwa hivyo ningependa tuweze kuomba tena kwa ajili ya somo la leo na Bwana aweze kutubariki. Baba, nakushukuru tena katika siku ya leo ambao umetupatia ili tuweze kujifunza neno lako takatifu, lakini ikiwa ni siku maalum ya maombi, na leo nilichagua kuombea wafanyakazi wote wa afya pamoja na mawaziri wanafanya kazi kubwa ambao wanashughulika na swala hili la afya. Ninawaombea uweze kuwasaidia, walinde na pia uwaponye wale ambao wamepatwa na magonjwa haya, na sote uweze kutulinda tunapoenda kujifunza neno lako hili linalotutia moyo. Bwana uweze kutubarikia na kuweza kusaidia katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo la leo nimelipa kichwa kinachosema ya kwamba mti wa dawa. Somo hili nililisikia miaka kadhaa sana, mbali sana. Nadhani kwenye miaka 2005, 2005 ama na sita ama na saba hivi. Basi ni somo ambalo limenijenga kiimani. Nadhani ilikuwa kwenye mwaka 2008 ama 2007, 2008 hapo. Ni somo ambalo limenijenga kiimani, limenisaidia kiimani katika maisha yangu, na nikasema leo niweze kushare pamoja nanyi katika somo hili ambao nimelipa kichwa kinachosema kwamba ni mti wa dawa, na limejengwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15 aya 22 mpaka 26. Ni somo zuri ambalo linaweza kutupa matumaini ya kumtegemea Mungu wetu katika maisha yetu katikati ya changamoto ambazo tunazipata. Somo hili niseme ya kwamba ni kawaida kwa mwanadamu katika maisha ya kibinadamu. Tunapopitia changamoto ni kawaida sana. Nizungumze kiuhalisia kama mwanadamu, ni kawaida na ni rahisi sana ku complain, yani kulalamika kulingana na yale ambayo tunayapitia. Na hii inatokana mara nyingi kusahau, hasa kwa Wakristo, kusahau zile ahadi ambazo Mungu ameweza kutuahidi katika maisha yetu, ama kusahau kule ambapo Mungu ametutoa. Na hii ni rahisi sana, tunasahau kule tulikotoka na yule ambaye alitutoa kule tulikotoka. Na kwa hivyo tunapoingia, tunapopatwa na changamoto katika safari ya maisha, mara nyingi tuna nitumie neno kucomplain, kulalamika, kuwa na manunguniko ndani ya mioyo yetu. Kwa nini tunapitia haya? Kwa mfano kama Mkristo, kwa nini unapitia haya? Kwa nini upitie changamoto za kiuchumi? Kwa nini upitie changamoto za magonjwa? Kwa nini upitie shida? Kwa nini upitie ubaguzi? Kwa nini upitie manyanyaso? Kwa nini upitie changamoto za kazi? Hivi ni vitu vya kawaida kwa mwanadamu. Hata wakati kwa mfano tunapitia magonjwa haya ya corona, kuna changamoto nyingi watu wanazipitia. Wengine kazi sasa hivi hawapati mshahara, Nimesikia hivi majuzi kuna wafanyakazi wa shule za watu binafsi hawapati mshahara kwa sababu mambo yamebadilika. Kwa hiyo kuna changamoto za kiuchumi. Nyumba, mwenye nyumba anataka ulipe kodi ya nyumba na kazi hauna. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Kuna changamoto nyingi ambazo kibinadamu zinatupelekea kuwa na manunguniko, kuwa na kulia na kukosa matumaini. Lakini haya ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kawaida kibinadamu, ni mambo ya kawaida. Lakini tunapokuja kwenye swala la kiimani, tunapaswa kutambua ya kwamba katika hali zote ambazo tunazipitia, tunapaswa kukumbuka nani aliyetutoa kule na nani pengine ameruhusu katika hayo mazingira tuwe muda huo katika hayo mazingira. Yaweza ikawa ni kweli shetani ametumia, ameleta hizo shida na hizo changamoto, lakini tukumbuke yuko Mungu ambaye anaweza kututoa katika hizo changamoto. Lakini tukumbuke pia Mungu anaweza kuruhusu tukapitia katika changamoto kwa makusudi yake mwenyewe. Anaweza ikawa anatupima imani zetu, ama hasa kwa sababu anaweza akawa anatupima imani zetu. Kwa mfano, tuchukue kisa cha Ayubu. Ayubu alikuwa kimsingi ya kwamba hakuwa na kosa lolote, hakuonekana kuwa na kosa lolote, lakini Mungu aliruhusu mwenyewe muovu shetani aweze kumjaribu, na matokeo yake tuliona Ayubu pamoja na kujaribiwa kwa namna moja ama nyingine, aliendelea kumtumaini Yesu Kristo. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 kuna kisa kizuri. Tunajua kabisa ukisoma kwa mfano kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya 6 na kuendelea mpaka 16 kule, utagundua ya kwamba wana wa Israeli waliishi katika nchi ya utumwa kwa muda wa miaka na 40, 400, zaidi ya miaka 400. Walikuwa kule wakikaa katika nchi ya utumwa, wakiishi maisha ya utumwa. Na nilikwambia wakati fulani, kuishi maisha ya utumwa mara nyingi sio kuzuri. Kuishi katika nchi ya ugeni, hata kama upati shida, lakini unaweza pata shida za kimawazo, shida za kisaikolojia, shida za ubaguzi. Kwa hiyo mara zote tu kuishi katika nchi ya ugeni ni unahesabika kama unaishi katika nchi ya utumwa. Na hii ndivyo hali halisi ilivyo katika maisha ya wanadamu. Waliishi katika nchi ya utumwa karibu miaka 400. Na Mungu anamuita Musa ambaye kimsingi alimtumia ili kuwatoa wana waweze kutoka katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Amewavusha katika bahari, amewapitisha katika bahari, amewaondoa katika mikono ya Farao ambaye kimsingi alitaka kuwaua na kuwaangamiza kabisa. Lakini Mungu kwa uweza wake na kupitia Musa akaweza kuwaokoa, wakatoka katika nchi ile ya utumwa wa Misri, wakapita katika ile bahari, wakavuka bahari salama, na walioangamia walikuwa ni wa Misri ndio waliangamia. Kwa hiyo Waisraeli waliokoka wakatoka. Na ukisoma sura ya 14 na sura ya 15, historia inaonyesha vizuri. Sura ya 15, baada ya kutoka, walipovuka ile bahari walianza kuimba wimbo. Katika hii sura ya 15 utaona wimbo ulikuwa unasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na panda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Yani huu wimbo walikuwa wanauimba baada ya kuvuka ile bahari ya Shamu, baada ya kuvuka hii bahari, baada ya kupata ushindi, after miaka 400 ya kuwa huko katika nchi ya utumwa, wamevuka sasa, wapo nje ya bahari, wametulia, wanaimba huu wimbo, wanaushangilia. Basi baadaye wakaanza safari kidogo. Ukisoma ya 22 inasema hivi, inasema Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu. Wakaenda mbele kidogo tu kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3, wakaenda kwenye jangwa la Shuri. Kuna jangwa linaloitwa jangwa la Jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Kwa muda wa safari, wakatembea kwa muda wa safari ya siku 3. Kwanza kumbuka, jangwani kimsingi maji ni shida. Kwa hiyo jangwani mara nyingi inaonyesha kwamba maji huwaga ni shida kupatikana jangwani. Lakini walitembea kwa muda wa siku ngapi? Siku 3 pasipo kuona maji, wasione maji ya kunywa. Kwa hiyo walikuwa wamechoka, walikuwa na kiu, na hii ikawafanya kuchanganyikiwa, ikawafanya kusahau kule Mungu alikowatoa. Ndio maana nikwambia ni rahisi sana mara nyingi tukasahau kule Mungu alikotutoa. Ni rahisi sana yani mara nyingi ni rahisi sana tunapopitia changamoto kidogo tu ya vyakula, changamoto kidogo tu ya kazi, changamoto kidogo tu ya magonjwa, tukasahau kule ambapo Mungu ameweza kututoa. Angalia, Mungu aliwatoa kule katika mikono ya mkono wa damu ya kuuawa, aliwatoa kule, akaruhusu watoke Misri, watoke wakavuka bahari ile ya Shamu, kitu ambacho sio rahisi. Bahari ilikaushwa, wakapita, wakavuka wakiwa Shamu, wametembea kidogo kwenda kwenye jangwa moja inaitwa Shuri, wakatembea huko kwa muda wa siku 3, hawakuona maji. Wakaanza kufanya kilichofuata, wakaanza kulalamika. Walipofika mahali palipoitwa Mara, nilipokuwa nasoma hii Mara imenikumbusha mbali nilipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kenya. Tulikuwa tunakunywa maziwa yanaitwa maziwa Mara pale Baraton. Tulikuwa tunakunywa maziwa yanaitwa maziwa Mara. Basi mi mara nyingi nilikuwa sipendi maziwa, maana wakati fulani daktari alinishauri nisitumie yale maziwa. Lakini ile shule ilikuwa na maziwa mengi, mpaka sasa hivi inazalisha maziwa mengi sana, wanafunzi wanakunywa mpaka wanaacha, watu wa nje wananunua, na mengine yanasafishwa kila mahali, maziwa Mara. Sasa wakafika mahali panaitwa Mara, hawakupata kuyanywa maji yale Mara, kwa sababu yale maji ya Mara walioyakuta pale yalikuwa ni machungu. Yale maji yaliyokuwa pale Mara, katika ile eneo lilikuwa linaitwa Mara, yale maji yalikuwa ni machungu. Kwa kuwa yalikuwa machungu, kwa ajili hayo jina lake likaitwa Mara. Sababu ya kuitwa Mara ni kama vile kisiwa cha Magdala, yule Mariam Magdalena, ile Magdalena ile inatokana na kisiwa cha Magdala tu, maana kila miji mara nyingi inapewa kulingana na tabia na sifa za kitabia za maeneo hayo. Sasa Mara hii kwa sababu ya uchungu wa yale maji pakaitwa Mara. Kulikuwa na machungu, maji yale yakaitwa Mara kwa sababu ya uchungu wa yale maji. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Hasa hilo ndio swali kubwa sana wakamuuliza Musa, maana Musa ndio alikuwa kiongozi wao, Musa ndio alikuwa ni Yesu wao. Kwa hivyo wanamuuliza Musa, sasa tunywe nini? Tuko hapa jangwani. Angalia, ni sawa pia na walipotoka, walipokuwa pale, walipotoka, walipovuka ile bahari ile, walipata shida, wakaanza kulia, sasa tutakula nini? Tutaenda wapi? Tutafanya nini? Na sasa hivi tena wako hapa wanaanza kunung'unika, tutakunywa nini? Angalia, umetuleta hapa Musa, tuanze kupata shida, tuanze kupata shida na namna, bora ungetuacha tu huko huko Misri. Manunguniko, manunguniko, mbona umetupatia magonjwa haya? Mbona unatupatia shida za kiuchumi namna hii? Mbona tunapitia changamoto za kiuchumi? Manunguniko. Mbona hatuna kazi? Manunguniko. Mbona tunafanya kazi tunapata hasara? Manunguniko. Tunafanya biashara hatupati faida yote? Manunguniko. Mbona tunaendelea kuumwa, tunapata shida na kila namna? We Mungu, mbona unatupitisha katika hali ya shida na machangamoto na kila namna? Manunguniko. Wakaanza kumnungunikia Mungu. Kwa maana wakimnungunikia Musa, ina maana wamemnungunikia Mungu yule ambaye amewatoa katika mikono ya kifo, katika mateso ambao walikuwa wanayapitia. Maana hata walikuwa wengine wanaabudu miungu ile ya Farao, walikuwa wanapata shida usiku na mchana, wengine hawalali. Huyo huyo Mungu aliyewatoa kule wakamsahau. Mara nyingi hivi ndivyo tulivyo sisi wanadamu. Mungu anapotupitisha katika hali mbaya za hatari na shida na kila namna, tunapoenda tunapitia changamoto ndogo tu, tunamsahau yule ambaye ametuweka katika yale mazingira pale. Tunasahau kabisa, tunasahau tulipotoka, Tunasahau uwezo wa Mungu ulipotoka na tunaanza kumnung'unikia Mungu kwa sababu ya vyakula, kwa sababu ya mavazi, kwa sababu ya ndoa zinazopitia changamoto, kwa sababu ya mahusiano, ya kukataliwa na mambo mbalimbali, kwa sababu ya magonjwa. Sasa hivi kuna corona, watu wamechanganyikiwa, hawajui wafanye nini, watu wamejaa hofu, wamejaa hofu, wamejaa woga, wanajiuliza nini kitatokea baada ya corona, nini kinaendelea katika maisha yetu. Sehemu nyingine biashara zimefungwa, sehemu nyingine wafanyakazi wamefukuzwa, wamepunguzwa, sehemu nyingine watu hawafanyi kazi yote, wametulia tu. Wengine wanasema tutakufa kwa njaa, ni afadhali tu tuende tukafanye kazi. Kwa hiyo kuna shida, kuna changamoto za kila namna. Watu wako ambao wananung'unika wakati huu, wanalia wakati huu, wananung'unika wakati huu. Nataka nikueleze jambo moja, manung'uniko sio mazuri. Ni kweli kabisa, kibinadamu tunanung'unika, kibinadamu tunaumia, lakini kunung'unika tena kupitia hatua ya kufuru. Kwa mfano, hivi unaweza kulia kabisa, unaweza kwa mfano ndugu yako amefariki, ni kweli amefariki, na unajua tunakufa kwa sababu ya dhambi, lakini kulia, kutoa machozi, kulia sio shida, lakini kulia mpaka unafikia hatua ya kukufuru na wewe mwenyewe hata kupitia hatua ya kuumwa na kadhalika, hiyo ni kufuru. Hapo ni sawa na kumwambia Mungu alifanya makosa katika kile kifo. Hapa walimnung'unikia Mungu kuona ya kwamba Mungu alifanya makosa kuwatoa katika nchi ya Misri. Je, wewe rafiki yangu, hoja nikuulize, ungependa urudi katika ile changamoto ya Misri ya kutenda dhambi, ya kuabudu miungu? Ungependa urudi katika hizo changamoto? Umesahau ule mkono wa Mungu unaoponya na kuokoa? Wakamsahau ya kwamba Mungu yuko pamoja nao hata katikati ya changamoto. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20, Mungu amesema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Na Mungu amesema tusijisumbue kwa mambo yoyote, tusijisumbue kwa shida, tusijisumbue kwa changamoto zote, tusijisumbue kwa magonjwa, tusijisumbue kwa changamoto za kiuchumi, tusijisumbue hayo, tusijisumbue kwa changamoto za kidini, kwa hali yoyote ile, maana Mungu yuko pamoja na sisi. Wakalia kwa sababu maji yale yalikuwa ni machungu, walipitia machungu. Basi Musa akafanyeje sasa? Mstari wa 25, naye akamlilia Bwana. Musa akamlilia Bwana. Mara nyingi tunapopitia changamoto, watu kitu cha kwanza wananung'unikia yale, wanayaangalia hayo matatizo. Na haya matatizo, hizi changamoto ndizo zinatufanya tumsahau yule ambaye ametutoa kule, ama pengine ameruhusu tuwe katika hali hiyo. Ikiwa ni Mungu alikutoa kule Misri, akakupeleka pale jangwani, ukafika jangwani ukakutana na magonjwa, ukakutana na njaa, hakuna chakula, hakuna maji. Je, unadhani Mungu haoni hayo yote? Unadhani yeye aliyekuumba akakutoa huko kote haoni hayo yote? Mungu anayaona hayo yote. Lakini nini kinatokea? Shetani anayatumia hayo kukufrustrate. Shetani anatumia magonjwa kutufrustrate, kutufanya kumsahau muumba wetu. Shetani anatumia changamoto za kiuchumi kutufanya kumsahau Mungu muumba wetu. Shetani anatumia changamoto za kidini kutufanya kumsahau Mungu wetu. Shetani anatumia changamoto za ndoa na mahusiano kutufanya kumsahau Mungu wetu. Hatuombi, tunashindwa kuomba, tunashindwa kusoma neno la Mungu, tunashindwa kufanya kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya zile changamoto, na hizo ndizo shetani anazileta, na hiyo ndiyo kazi ya Ibilisi. Anataka kuyatumia matatizo tuweze kumwabudu yeye. Mungu anatuambia hivi, hata katika hizo changamoto mimi niko pamoja na nyinyi. Bwana asifiwe sana. Hii ndiyo mimi ninachompendea Mungu. Unaona sasa, hawa wana wa Israeli kwanza, kile cha kwanza wangekipaswa kukifanya ni kumwita Mungu katika ile changamoto. Wakasahau kumwita Mungu. Kile ambacho walipaswa kukifanya cha kwanza kabisa, kama ambavyo walifanya kwenye Kutoka sura ya 14 na aya ya 10 na nadhani na aya ya 14, walisema walimuita Bwana. Bwana akapi kuanzia ukianza mstari wa 9 na kuendelea, kuna mahali hapa wanasoma walimuita Mungu mtakatifu wa Israeli katika zile changamoto walizokuwa wanazipitia, lakini hapa wakasahau.
Wakasahau, na hapo hapo walikuwa wanaimba wimbo wa kumsifu Mungu, wa kumtukuza Mungu, lakini katika hii shida wakasahau kumuita Mungu, wakasahau kumuomba Mungu. Marafiki zangu, nataka niwaambie, unapopitia changamoto yoyote, ile changamoto isikuruhusu ala usiruhusu ikakufanya usimuite Mungu. Usiruhusu hiyo changamoto ikakufanya ukamwacha Mungu. Usiruhusu hiyo changamoto ikakufanya ukamsahau Mungu katika maisha yako. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako. Mwite Mungu katikati ya hiyo changamoto unayoipitia. Mwite Mungu katika korona unayoipitia. Mwite Mungu katika magonjwa unayopitia. Mwite Mungu katika changamoto za kidini unazopitia. Mwite Mungu katika changamoto za kazi unazopitia. Mwite Mungu katika changamoto za biashara unazopitia. Mwite Mungu katika kodi za nyumba unazopitia. Mwite Mungu katika magonjwa unayopitia. Mwite Mungu katika hali yoyote, katika kufanikiwa na katika kufanikiwa, katika raha na katika shida. Mwite Mungu. Jifunze kumtegemea Mungu katika maisha yako. Maana ukijifunza kumtegemea Mungu katika maisha yako, ushindi ni hakika, utapata ushindi na Bwana atakutoa katika changamoto ambao unaipitia, kwa sababu umemtumaini yeye Mungu siku zote za maisha yako. Musa wao walipolia na kumnung'unikia Musa, Musa alimuita Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akamuonyesha dawa pale pale, akamuonyesha dawa. Mstari wa 26, 25, naye akamlilia Bwana, Bwana akamuonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, yakawa matamu. Akauchukua ule mti, Bwana akamuonyesha mti wa dawa. Huu mti akautumbukiza katika yale maji, yale maji yaliyokuwa ni machungu, yale maji ambayo yaliwafanya wana wa Israeli wanung'unike. Marafiki zangu, kile ambacho kitatukosesha ufalme wa mbinguni wengi wetu ni chakula. Yaani nataka niwaeleze vizuri, kile ambacho kitatukosesha wengi ufalme wa mbinguni ni chakula. Ni chakula na fahari za dunia hii ndivyo vitakavyotukosesha watu wengi ufalme wa mbinguni, kwa sababu hivi ndivyo tumevifanya kuwa ndio matumaini yetu, na kwa sababu ya hivi wengi wetu tutaukosa ufalme wa mbinguni. Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo Musa alipomuomba Bwana, Bwana akamuonyesha mti, akauchukua ule mti, mti wenye uzima. Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 7, wa 8 na wa 9. Mti wenye uzima, mti ambao una maji ya uzima, mti ambao ukiunywa hauwezi kupata kiu tena, mti ambao ni mkate wa uzima, mti ambao una chakula cha uzima. Na huyu sio mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana asifiwe. Yaani huu mti akauchukua akautumbukiza katika yale maji, yale maji yakawa matamu, hayakuwa machungu tena. Rafiki yangu, nataka nikueleze katika wakati huu, ukiwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye ni mti wa uzima, mti wa uzima wa milele, mti ambao ukiufuata hauwezi kupata kiu, hauwezi kuona kiu katika maisha yako, mti wenye maji ya uzima wa milele, mti ambao utamu wake ni wa milele, mti ambaye hauchoshi. Huyo sio mwingine, huyo ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rafiki yangu unayenisikiliza mahali popote pale ulipo, yuko Yesu. Yuko Yesu pale katika changamoto unayopitia. Yuko Yesu pale katika ugonjwa unaopitia. Yuko Yesu pale katika machungu ya kiuchumi unayopitia. Yuko Yesu pale katika machungu ya kidini unayopitia. Yuko Yesu pale katika biashara yako imeharibika wakati huu umekosa matumaini. Yuko Yesu pale katika ndoa yako ambayo inapitia changamoto. Yuko Yesu pale kwa watoto wako ambao wanapitia changamoto, umekata tamaa. Yuko Yesu ambaye ukimtumia huyu Yesu ukamweka wa kwanza katika maisha yako, atafanya mambo yote kuwa matamu, maana ameahidi. Ameahidi hata kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 14 na 19, amesema usipoyakumbuka mambo ya kwanza yale ya zamani wala kuyatafakari, atatengeneza njia hata jangwani. Atatengeneza njia hata jangwani, hata maji yatatoka pale. Bwana ahadi zake ni za kweli, na huyu sio mwingine, huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu Kristo aliyetumaini la uzima wa milele, Yesu Kristo aliyetumaini la baraka kwa ulimwengu mzima, Yesu Kristo anayeponya, Yesu Kristo anayeokoa katikati ya magonjwa, katikati ya changamoto, katikati ya kukata tamaa kabisa, yuko Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai anayeweza kuleta matumaini. Kwa hivyo basi, rafiki yangu mpendwa unaonisikiliza, usimsahau Mungu katika changamoto zako unazopitia. Usimsahau Mungu katika machungu unayopitia. Usimsahau. Haya yasikufanye ukamsahau. Maana ni hivi, shetani anazitumia hizi changamoto kukufanya wewe umsahau Mungu. Maji tu yalifanya wana wa Israeli wamsahau Mungu, wakasahau nani wanayepasa kumkimbilia. Zaburi ya 46 mstari ule wa kwanza, Bwana nikimbilie na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso yetu. Wakasahau kabisa ni nani ambao wanapata kumkimbilia. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 50, nadhani ni aya ile ya pili, ina maneno mazuri ambayo ningependa tuweze kuyasoma yaweze kutupatia baraka mchana huu wa leo. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 50. Katika jioni hii nimependa niweze kutiana matumaini na wewe, kupeana neno la matumaini, ili ya kwamba sote tuweze kuishi na matumaini, kwa sababu tunamtumaini Mungu mtakatifu wa Israeli aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote. Huyu Mungu ambaye anasema katika kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 15 anasema, ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa hivyo rafiki yangu, katikati ya mateso unayoyapitia, katikati ya shida unayopitia, katikati ya machungu unayopitia, usinungunike, usilie, usinungunike, usilie. Mwite Bwana, mwite mtakatifu wa Israeli, mwite Mungu aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote. Ye anajua alikutoa kule Misri, Egypt, katika mateso makali, akakuchukua akakuvusha kwenye bahari ya Shamu, akakutoa pale akakuweka hapo nje mbele ya Shamu, akakusafirisha safari ya siku 3, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna chochote, una kiu. Anasema kwamba usilie, usinungunike. Amekutoa katika safari ya maisha yote, lakini amekufikisha 2020 mwezi huu. Kuna korona, kuna changamoto ya kiuchumi, kuna changamoto ya ndoa, kuna changamoto ya kidini, kuna magonjwa, kuna kila namna hapa. Anasema usinungunike, usinungunike, maana ukinungunika utaumia. Shetani atatumia hizo akufanye wewe usimuite Mungu, usizungumze naye Mungu tena, ukamsahau kabisa Mungu. Lakini anasema Zaburi ya 50 mstari wa 15, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu mtakatifu wa Israeli anayo mashauri mengi katika Biblia. Yeye ndiye mti wa uzima wa milele. Yeye ndiye maji ya uzima wa milele. Yeye ndiye mkate ule ambao ni wa uzima. Yeye ndiye baraka tele katika maisha yetu. Rafiki yangu mpendwa, lakini kanuni ni hii tu. Baada ya kupatiwa ule mti ukawekwa, maji yakawa matamu, wakasahau mateso, wakasahau shida. Lakini Bwana hakuacha hivyo hivyo. Mstari wa 26 akasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyokuelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi nitatia juu yako sitatia juu yako maradhi yoyote ndiyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyae. Bwana ndiye atuponyae. Lakini Bwana anapokuponya hakuachi hivi hivi. Bwana anapokufungua hakuachi hivi hivi. Lazima akuelekeze katika kutii sheria zake. Anazo sheria za maadili, anazo amri 10, anazo pia sheria za afya, kanuni za afya. Bwana amewafundisha watu wake kanuni za afya.
Ametupa na kanuni za maadili, ametupa na amri 10. Anataka tuweze kuzitii, tuweze kuzifuata. Dunia hii leo inaumia ni kwa sababu imemwacha Mungu. Dunia hii inaumia kwa sababu imeacha kanuni zake nzuri za afya. Inaumia leo, imeacha kanuni za maadili, imeacha amri zake 10. Watu wanapitia mateso, wanaenda kwa miungu, wanaenda kutafuta miungu migeni, wanaanza kuiabudu, wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwa wasihiri, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kwa mababu zao, kwa mabibi zao, kutafuta baraka huko, kutafuta mazindiko huko na kila namna. Bwana hawezi kukuponya. Utarudi kule kule na matokeo yake yatakuwa ni mabaya, utakosa uzima wa milele. Matokeo yake yatakuwa ni mabaya, utakuwa ukitenda dhambi. Matokeo yake yatakuwa ni mabaya, utajiua kwa sababu ya misongo. Utajiua kwa sababu ya misongo. Rafiki yangu mpendwa, Mungu anapotuponya, anapotuonyesha uwezo wake, hatuachi hivi hivi. Anatuelekeza katika maagizo yake. Kwanza tumtegemee yeye, tumkumbuke yeye siku zote za maisha yetu, katika raha na shida. Tusimwache, lakini tutunze kanuni zake za afya, amri zake za afya, kanuni zake za afya. Tujifunze kula vizuri, tujifunze kufanya mazoezi, tujifunze kuishi maisha ya kufuata kanuni za afya. Tutunze amri zake 10, tusifanye uasherati, tusifanye uzinifu, tusiibe, tusiue, tusifanye mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndipo Bwana anasema hivi, anamalizia kwa kusema ile mstari wa 26, ye Bwana ni Mungu anayeponya, atatuponya siku zote za maisha yetu. Rafiki yangu, hatuwezi kusema tunamtegemea Mungu ama tunamuomba Mungu alafu tunaacha kanuni zake za afya. Hiyo itakuwa ni sawa na kumpa Mungu majaribu. Mungu hawezi kutufanyia vitu ambavyo tayari amekwisha kutuonyesha. Anataka tuweze kufuata kanuni za afya. Biblia imetufunza juu ya kanuni za afya. Roho ya manabii imetufunza juu ya kanuni za afya. Watu wa afya wametufunza juu ya kanuni za afya. Hatuwezi kuzipuuzia hizi, ni lazima tuzifuate. Bwana ametufundisha tuweze kuzifuata. Yesu Kristo ni mti wa dawa. Yeye ni mti wa dawa milele siku zote za maisha yetu. Tumfuate, tumtegemee, tumwamini katikati ya changamoto, katikati ya shida, yuko pamoja na sisi. Na anasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zetu zijulikane mbele za Mungu. Na ndipo amani ya Kristo itakapotuhifadhi mioyo yetu. Na anasema kwamba njooni nyote msumbukao na kulemewa na kusumbukiwa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Ahadi zake ni za kweli, ahadi zake ni za kweli. Tusisahau ahadi zake siku zote za maisha yetu. Yuko pamoja nasi na aweze kutubariki. Napomaliza kwa kusema hivi, usinung'unike. Manung'uniko yatakufanya umsahau Mungu mtakatifu wa Israeli. 2, usiruhusu shetani akayatumia hayo manung'uniko kukufanya umsahau Mungu, kumwabudu Mungu, ukamwabudu yeye. Hizo changamoto zitumie kumweka Mungu wa kwanza, kumtumaini Mungu na kumuita siku zote za maisha yako. Katikati ya shida ama katika raha, mwite Mungu. Lakini usisahau kufuata kanuni zake za afya, taratibu zake za afya. Usahau kuzitunza amri zake 10, na anaahidi atakuponya siku zote za maisha yako. Kwa hivyo hayo ndiyo maneno ya baraka ambayo nakupatia katika siku ya leo, na Bwana akuangazie nuru ya uso wake, akuponye na magonjwa yake, akulinde na kuhifadhi. Tuombe. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu yule. Asante kwa ajili ya mbaraka wa siku ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi. Asante kwa ajili ya yote. Ninaomba uweze kumbariki na umpatie ushindi katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.